Leo ambaye ni CEO wa Huduma Center, viongozi wa ngao kiongozwa na DCC, viongozi wa security, watu wa sehemu ya Yatta, Ngai ni mzeo. Bwana Yesu asifiwe. Hamjambo? Tafadhali tusalimiana namna hii kidogo tu. Asante sana. Basi kwa majina naitwa Wakili Timothy Kipchumba Toroitich. Mimi ni mjumbe kutoka sehemu ya Marakwet West na nimekuja leo kwa heshima na kwa mwaliko ya rafiki yangu Bwana Basil. Asante sana watu wa Yatta, nyinyi mlichagua ndume kamili. Unajua kwa boma kuna yule ndume unaangalia ako sawa, akifanya kazi yake mara moja inakuwa sawa. Ni huyu Basil huyu. So Basil, asanteni sana watu wa Yatta kwa kuweza kutuya sawa. Ni huyu Basil huyu. So basi asanteni sana watu wa Yatta kwa kuweza kutuheshimu na kutupea huyu mwanaume akuje bunge. Asante sana Huduma Center. CEO wa Huduma, asante kwa ile kazi unafanya. We are very proud of you at the national level. Tumeona Huduma Center zinafunguliwa kila mahali, na asante sana kwa ile advice ulituambia kwamba we can build Huduma Center tukishirikiana na CDF. Asante sana kwa hiyo kazi nzuri ambayo unafanya, na pia hivi karibuni nitakukaribisha Marakwet West pale tukuje tufanye kazi kama hii ambayo tunafanya hapa. Kutoka hapa mpaka Marakwet West nimeangalia kunikaribisha, na si mara yangu ya kwanza kuja hapa. Tulikuja hapa Ikombe kufanya pia harambee ya kanisa, na tukakuja hapa na kina Ndindi tukawasalimia hapa kwa center hapa kwa hii headquarters ya hii town. So mimi nataka kusema hivi, mimi nimeangalia vile mnapenda huyu Basil, hata ule mtu ambaye anataka kushindana na yeye asiharibu pesa yake. Huyu jamaa vile anafanya kazi, hata bunge pale tunaheshimu yeye sana. Weta akisimama na aseme MP for Yatta Bwana Basil, hata sisi ule pande nyingine ya serikali tunatetemeka, kwa sababu akirusha si mtu wa mchezo, akiongea pale, hata sisi tunaheshimu yeye sana, na I have no doubt that this man Basil is destined for